Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na wapiganaji wa Hezbollah yameanza kutekelezwa, lakini saa moja kabla ya mkataba huo kuanza, kumeripotiwa shambulizi jipya la Israel lililolenga mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Chini ya makubaliano hayo, maelfu ya wanajeshi wa Lebanon watahamia kusini mwa nchi hiyo, huku Israel ikiyaondoa majeshi yake katika kipindi cha siku 60 zijazo. Zaidi na Beldeen Waliaula.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameidhinisha mkataba wa kusitisha mapigano na kundi la Hezbollah yenye makao makuu nchini Lebanon. Makubaliano hayo ambayo yaliidhinishwa na baraza la mawaziri wa Israel litaanza kutekelezwa hii leo saa 4 asubuhi. Akitoa hotuba yake baada ya kuidhinisha makubaliano hayo, waziri mkuu wa Israel ameelezea mbona mkataba huo umeafikiwa sasa.
אז למה לעשות הפסקת אש עכשיו?
Mbona tusisitishe mapigano kwa sasa?
יש שלוש סיבות עיקריות.
Kwa sababu tatu. Ya kwanza ni tuangazie tishio la Irani.
סיבה ראשונה, התמקדות באיום האיראני.
Ya pili, tuyape majeshi yetu muda wa kupumzika na kuongeza silaha.
סיבה שנייה, רענון כוחות וחימוש מלאים.
Na ya tatu ni kuweza kutenganisha Hamas na wapiganaji wengine. Kuanzia siku ya pili ya vita hiyo, Hamas walikuwa wanategemea Hezbollah kuwasaidia kupigana, ila sasa Hezbollah hawako kuwasaidia.
וסיבה שלישית להפסקת האש, ניתוק הזירה ובידוד החמאס.
Hamas wameachwa peke yao na kujipigania.
מהיום השני של המלחמה, החמאס בנה על חיזבאללה שילחם לצידו.
Tutazidi kuongeza shinikizo hadi mateka wote waachiliwe.
וכשחיזבאללה מחוץ, החמאס נותר לבד, לבד במערכה.
Bwana Netanyahu amesema atahakikisha mkataba huo unazingatiwa na kutekelezwa kikamilifu, akiongezea kuwa hatalegeza kamba katika kuafikia malengo ya Israel.
הסכם טוב זה הסכם שאוכפים אותו, ואנחנו נאכוף אותו.
Raia wa Israel, niliwaahidi ushindi na tutapata ushindi. Tutaendelea kuliangamiza kundi la Hamas, tutawarejesha wale walioshikwa mateka na tutahakikisha kuwa Gaza sio tishio tena kwa Israel, na pia tutawarejesha wakazi wa kaskazini makwao.
בעזרת השם נבסס את הביטחון, נפריח את הצפון ונמשיך יחד עד הניצחון.
Aidha, Netanyahu anasema Israel sasa inalenga kukabiliana na tishio la Iran.
הערב אביא לאישור הקבינט מתווה להפסקת אש בלבנון.
Muda huo wa kusitisha mapigano utategemea na kile kinachoendelea Lebanoni na uelewa wa Marekani.
משך הפסקת האש תלוי במה שיתרחש
Bado tuna uhuru wa kutumia majeshi yetu kikamilifu iwapo kundi la Hezbollah litavunja mkataba huo.
בהבנה מלאה עם ארצות הברית, אנחנו שומרים על חופש פעולה צבאי מלא.
Tutawashambulia wakijaribu kuanzisha ujinga wao wa kigaidi tena, na karibu na mipaka ya watu tutawashambulia.
אם חיזבאללה יפר את ההסכם וינסה להתחמש, אנחנו נתקוף.
Wakichimba handaki au warushe makombora tutawashambulia.
אם הוא ינסה לחדש תשתיות טרור.
Mapema jana asubuhi, jeshi la Israel lilirusha makombora katika mji mkuu wa Beirut wakisema walikuwa na lenga wapiganaji wa Hezbollah. Akizungumza na BBC, mbunge mmoja wa Lebanon, Paula Yakubian, anasema Lebanon ndio iliathirika vibaya zaidi na vita hivyo.
Lebanon paid
Lebanon iliathirika sana na vita hivi vya kusini mwa nchi ambavyo havina msingi. Vijiji viliharibiwa kabisa, haswa vile vya mpakani na Israel. Zaidi ya watu 4,000 waliathiriwa na vita hivi na wengine kujeruhiwa. Hapa ndipo Lebanon ipo leo hii. Hatuna rais, iliyopo ni serikali ya mpito ambayo haiwajibiki. Kwa hivyo Lebanon iko katika hali ambayo kwa sasa inahitaji msaada ili iwe taifa.
a country.
Na wakizungumza na BBC, baadhi ya wakazi wanaoishi katika mji wa Metula kaskazini mwa Israel karibu na mpaka wa Lebanon wanasema wanatumai makubaliano hayo yatadumu.
Na raia wa Namibia wanatarajiwa kupiga kura hii leo Jumatano katika uchaguzi ambao unaweza kuwa wenye ushindani mkali zaidi kwa chama tawala cha South West Africa People's Organization almaarufu SWAPO ambacho kimekuwa madarakani kwa miaka 34. Zaidi na Robert Kiptoo.
Raia wa Namibia leo wanashiriki uchaguzi mkuu kumchagua rais mpya kufuatia kifo cha Rais Hage Geingob ambaye alitarajiwa kustaafu baada ya kumaliza muhula wake wa pili. Ukosefu wa ajira na usawa, umaskini na ufisadi ni miongoni mwa tuhuma ambazo zimeifanya chama tawala cha SWAPO kupoteza uungwaji mkono. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2019 uungwaji mkono ulishuka hadi asilimia 56 kutoka asilimia 87 iliyoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2014. Uchaguzi wa urais hufanyika tofauti na uchaguzi wa ubunge nchini humo, na atakayetangazwa mshindi katika uchaguzi huo wa urais ni sharti apate zaidi ya asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa. Wachanganuzi wanasema matokeo ya uchaguzi huo yatategemea pakubwa ushiriki wa vijana ambao wanajumuisha zaidi ya asilimia 50 ya wapiga kura wote waliojiandikisha. Makamu wa rais wa nchi hiyo Netumbo Nandi-Ndaitwah ndiye mgombea wa chama tawala cha SWAPO, na ikiwa ataibuka mshindi, basi ataandikisha historia ya kuwa mwanamke wa kwanza nchini humo kuchaguliwa kuwa rais. Mwezi uliopita chama tawala nchini Botswana kilishindwa katika uchaguzi mkuu kutokana na shutuma za kuongezeka kwa gharama ya maisha na ufisadi. Na Aprili mwaka huu chama tawala nchini Afrika Kusini ANC kililazimika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kupoteza wingi wake katika bunge la kitaifa.